Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, ni kweli kwamba kwanza niwakaribishe na nikukaribishe kwa kutaka kufahamu msimamo wetu na hasa kwenye kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na ugonjwa huu ambao umelipuka katika jamii yetu. Ugonjwa ambao kwa hakika mwanzo ulionekana kama haufahamiki, lakini kwa mujibu wa taarifa mbalimbali tulizozipata kupitia Waziri wa Afya Bi Ummy Mwalimu, ametuonyesha kwamba ugonjwa huu unafahamika, na kwa mujibu wa taarifa za Shirika la Afya Duniani WHO, ugonjwa huu wa Marburg unaitwa Marburg uligunduliwa kwa mara ya kwanza Ujerumani mwaka 1967, na ugonjwa huu umepewa jina la Marburg kwa sababu ndipo ulipogunduliwa katika mji huo wa Marburg. Tena ametuambia Mama Ummy, waziri wa afya, asema ugonjwa huu huambukizwa kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa mwingine, hususan kwa ajili ya kugusana majimaji ambayo yanaweza kuwa mate, mkojo, damu, machozi au kinyesi yatokayo kwenye maiti au mgonjwa mwenye dalili. Sasa katika sura hiyo swali lako ndio limekuwa katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, mchanganyiko ni mkubwa, watu wanamiminika misikitini, watu watapeana mikono na kadhalika. Mimi niseme katika Uislamu sina kauli ya kitaifa, mimi kauli yangu inaishia katika mipaka ya mkoa wa Mwanza, na kwa kuwa tunao mwongozo wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, niseme tu hapa kwamba Mungu wetu amekwisha tuambia ndani ya Qur'ani, khudhu hidhrakum. Mola aliyetuumba ametuambia khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari, chukueni tahadhari. Na Mola wetu katufundisha kwamba Muislamu, yani mtu mwenye akili timamu, bin Adam aliye kamili, asema wala tulqu biaidikum ila tahaluka, msijiingize wenyewe mkaingiza mikono yenu kwenye jambo la kuangamiza. Mimi nadhani hii haina tofauti na Ebola tulivyokabiliana nayo, haina tofauti na corona tulivyokabiliana nayo na maradhi mengine ya mlipuko. Nitumie nafasi hii kuwaomba na kuwataka Waislamu, ikiwezekana baada ya maelekezo ya watu wataalamu wa afya kama Mama Ummy Mwalimu alivyotoka waziri wa afya, lakini wataalamu tuna maaremo. Wito wangu kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba habari ya kuwa wabishi na kutokubali maelekezo ya wataalamu wa afya haifai. Hizi ni zama angavu, zama za sayansi na teknolojia, ni zama za elimu. Tunapopewa elimu kufahamu kwamba jambo hili lina madhara 1 2 3, hatuna sababu ya kubishia. Na ukizingatia mwezi wa Ramadhani umefika, misikiti yote itakuwa imejazana. Mimi nasema tufate maelekezo kabla tujapata mwongozo, labda Mheshimiwa Mufti na baraza lake la ulama wanasema nini, lakini wataalamu wa afya wapo na wametupa mwongozo, na Mheshimiwa Mufti alikushatoa, na miongozo ni hii hii ya aya. Mungu anasema khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari. Kwa sisi kama wana Mwanza tuna wajibu wa kuchukua tahadhari pale ambapo tutakapoelezwa na kuelekezwa na wataalamu wa afya. Na nitumie nafasi hii kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwajalia wataalamu wetu wa afya ujasiri, uwezo wa kukabiliana na magonjwa kama haya, lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu gonjwa hili aliondoe katika mipaka ya nchi yetu kwa baraka na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani ni shahru tauba, ni mwezi wa kumrejea Mwenyezi Mungu, ni shahrul maghfira, ni mwezi wa kutaka msamaha kwa Mungu, ni shahru dua, ni mwezi wa kumlilia na kumwomba Mungu. Nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kabisa kuwaomba Waislamu tuliofunga na hata wale ambao hawakufunga, lakini katika kipindi hichi wote tunakuwa kwenye jambo la kumwogopa Mungu. Basi niseme tufanye maombi maalum katika mkoa wetu wa Mwanza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri nchi yetu, aijalie nchi yetu ipate baraka na fanaka nyingi, amjalie rais wa Tanzania, serikali ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tumwambie Mungu aliepushe janga hili na balaa hili la Marburg katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Na ukizingatia sisi watu wa Mwanza tuko Tuko mpakani na Uganda, tuko mpakani na Kenya, tuko mpakani na Burundi, tuko mpakani na Rwanda. Kwa hiyo tuna wajibu sisi kuchukua tahadhari zote, na tahadhari kubwa tumkimbilie Mungu. Naomba kwa ujumla, mbali ya kila mtu kuomba dua yake, kujiombea shida zake na haja zake, tuwe na dua za pamoja za kuomba mambo yetu. Mfano, kumwombea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni jambo la lazima sana sana, kila Muislamu aone liko ndani ya kichwa chake kumwombea Mheshimiwa Rais, kuiombea nchi amani, kuiombea nchi utulivu, kuiombea nchi maendeleo, kuwaombea Watanzania maelewano, mshikamano. Hili ni jambo muhimu tusisahau. Lakini katika hili la Marburg, kumuomba Mwenyezi Mungu aliepushe na kuliondoa katika mipaka ya nchi yetu, na yale maradhi mengine kina corona, Ebola na kadhalika, Mungu atuepushie. Tuombe kwa pamoja dua hii ili Mungu atusalimishe na mabalaa haya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.